Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anatuumba duniani, huu uzima kwa nini Yesu anauleta? Ulipotea siku ambayo mwanadamu aliamua kumpa shetani nafasi ya mamlaka kwenye mwili wake ambao unatunza uzima. Wakati Mungu amemuumba mwanadamu, alimpa mamlaka ya kwenda kutisha na kutawala nini? Nchi. Kutisha na kutawala nini? Nchi. Shetani alijua mamlaka hii sijapewa mimi. Ili niipate lazima nimtafute mwenye mamlaka, tufanye kazi pamoja kama marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Nani ana rafiki wa karibu anayempenda hapa? Kama una rafiki nyosha mkono juu. Rafiki yako yoyote wa karibu unayempenda. Imagine, shusha mkono. Imagine huyo rafiki yako amekuja nyumbani kwenu nyinyi. Una mfanyakazi wa ndani pale nyumbani au una mtoto wako pale nyumbani. Unataka kuagiza maji kwa ajili ya rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitakachofuata utamuita yule ambao unataka kumwagiza, utasema mletee maji mgeni, si ndio? Ataenda kuleta maji, atampa mgeni. Amemtii nani? Amemtii mgeni au amekutii wewe uliyemtuma? Eh? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mgeni ambaye ni rafiki yake nani? Wewe, si ndio? Sasa umetoka kidogo, akabaki yule mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kwenda mahali au anataka kusaidiwa kitu na yule uliyekuwa umemtuma wewe. Hivi yaani atatumia lugha gani? Atasema we dada au we mtoto, njoo mara moja, naomba nikuagize, si ndio? Atamwagiza, ataenda. Unafikiri anamtii yule mgeni? Tuseme angemkuta njiani asingemtii, lakini kwa sababu anajua ameambatana